Mkurugenzi wa ZIPA amezungumza kidogo hapa, lakini na mimi nataka nipige msumari. Visiwa vyetu kwa kipindi kirefu sana vilikuwa vikitegemea uchumi wa zao la karafuu, ama kwa lugha nyingine kilimo, lakini zao la karafuu. Uchumi huu umepambana na changamoto nyingi. Moja, kwamba huko seasonal, mara tumepata mara tumekosa. Sasa serikali kuchukua juhudi ya kuhamasisha wawekezaji kuja kuwekeza ni sehemu ya kukabiliana na athari ya kutegemea uchumi mmoja ambao kama nilivyosema tulikuwa tunategemea uchumi wetu wa karafuu, nazi, sijui, lakini kwa uchumi wa sasa unapokwenda duniani ni lazima kuwa na mbadala, na mbadala ndio kama huu ambao tunauona. Kwa hiyo serikali imetoa fursa kwa wawekezaji, lakini pia imetoa vichocheo, yani incentives, hususan kwa wananchi na wawekezaji katika kisiwa cha Pemba. Mwaka 2021 serikali yenu pendwa inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Hussein Ali Mwinyi ilitoa jumla ya incentives 10 ambazo zilikuwa zinashawishi wananchi na wawekezaji kuwekeza katika kisiwa cha Pemba. Mbona hampigi makofi? Vichocheo hivi lengo lake lilikuwa ni kuifungua Pemba kiuchumi. Ameeleza pia ndugu yangu Nasoro hapa, kisiwa cha Pemba kuna watu wengi ambao bado wanahitaji msaada katika kuinua uchumi wao. Sasa tuliweka hivi maksudi ili wananchi na wawekezaji waweze kuitumia, na nilikuwa nazungumza na ndugu yangu Nasoro kwamba yeye ni miongoni mwa hao ambao kwa kweli wanastahili kufikiriwa katika mfumo mipango hii. Kwa hiyo nadhani mengi aliniambia, mengine hakuyasema hadharani, lakini nimemwahidi mimi nikishirikiana na Mheshimiwa Waziri mwenzangu, lakini pia nikishirikiana na ZIPA na wadau wengine serikalini, tutafanya kila juhudi ya kuhakikisha kwamba anapata kila stahiki ambayo mradi wake unamsaidia. Nchi yetu imejiingiza sasa katika uchumi wa biashara, utalii na viwanda. Sasa Bwana Nasoro kwenye viwanda umeanza kutuonyesha njia, utalii umeshamiri, tumeweza kuongeza maradufu idadi ya watalii wanaotembelea Zanzibar kwa visiwa vya Pemba. Tumeweza kuongeza idadi za ndege ambazo zinatua Pemba. Serikali inaendelea na mradi wa kujenga kiwanja cha ndege cha Pemba ambacho kitafungua zaidi fursa ya watalii kutoka nje moja kwa moja kufika hapa kwa ajili ya shughuli zao. Lakini kubwa zaidi, na hili litagusa changamoto nilizozizungumza, nimeziandika mwisho huku, lakini nitazisema sasa hivi. Najua changamoto ya usafiri. Mwanzoni niliuliza, Sheikh Nasoro anajenga kiwanda, atapata wapi ngano? Jibu nikalijibu kwenye Zanzibar ni kisiwa, lakini atafikaje na ngano yake hapa? Nikapata jibu kwamba serikali kwa sasa inakamilisha miradi mikubwa ya bandari ambayo itaiunganisha Zanzibar na ulimwengu mzima. Itaunganisha Pemba, inajenga bandari ya Shuhu, bandari ya Mkoani inaendelea kuimarisha, na bandari ya Wete nayo pia iko njiani. Kwa hiyo serikali, ndugu Nasoro, jibu lake lipo na lipo karibu tu, wala haliko mbali sana. Hadi sasa bandari yetu ya Mangapwani takribani Imeshafika kama 20% ya ujenzi wake. Na nikwambieni kitu, bandari tunaijengwa kwa pesa zenu nyinyi walipa kodi. Hadi dakika hii tunatumia pesa zenu wenyewe wananchi mnaolipa kodi tunajenga bandari, tunajenga bandari ya Shumba mkoani kwa pesa zetu, kuhakikisha kwamba wawekezaji hawapati shida, wananchi hawapati shida, uchumi wetu unafunguka, kwa sababu uchumi wa visiwa unategemea sehemu mbili, bandari na anga. Lakini anga zetu pia mnazijua, viwanja vyetu vya ndege ndio hivyo nilivyosema. Uwanja wa Pemba umeanza kujengwa, nendeni pale Chake mtauona. Lakini ukienda Unguja mnakuta tunaendelea, tumeshajenga Terminal 2, Terminal 3 imeshafunguliwa na serikali ina mipango ya kujenga Terminal 4. Nani kama Mwinyi? Nani kama Mwinyi aliyethubutu kuibadilisha nchi hii kutoka katika uchumi tegemezi tegemezi mpaka kusimama kuweza kuwa inajitegemea wenyewe, kuweza kukabiliana na madeni inayodaiwa, kuweza kujenga zaidi ya 90% ya miradi yake yenyewe kwa kutumia pesa zake zenyewe za ndani. Ameshawahi kutokea hapa? Kitendawili kama ametokea, njooni nifanye chochote mnachotaka mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, nasema haya kwa kweli, hata nimeshatoka kwenye hotuba, sina hotuba, sasa nasema ukweli. Nasema haya kwa sababu yanatoka ndani ya nafsi yangu.